Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa miezi ambayo inamfanya mtu kuwa ni katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya yale matendo yanayofanyika ndani yake yanapelekea mtu kutoka daraja ya mja wa kawaida kuwa ni katika waja ambao Allah mwenyewe amewanasibisha na kwake kwamba wa ibadur rahman. Tukiangalia sifa zao zipo nyingi Allah ametaja katika Qur'an. Leo tuangalie moja ya sifa zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kueleza waja wake akisema, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kwamba na waja Allah anasema wa ibadu rahman, na waja wa Rahmani mwingi wa rehma, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Allah amewapa hususia watu wenye sifa hizi zinazofuata kwamba ndio waja wake. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa utulivu, kwa unyenyekevu. Hapa utulivu na unyenyekevu uliokusudiwa si udhaifu, bali wanatembea katika hali ya kawaida, si kwa maringo wala si kwa kejeli watu wengine wala si kwa kiburi. Watembea katika hali kuwa na nguvu zao, wakiwa ni wanyenyekevu na heshima mbele za watu wengine. Hawa ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahilun, lakini wakisemezwa na watu waliokuwa wajinga katika ujinga, qalu salama, wao husema salama na amani iwepo. Yani bimaana hata wakizungumzishwa na watu wajinga kwa maneno ya kipuuzi, lakini wao hawawezi kuwajibu kama walivyozungumziwa wao, maana hawarejeshi ubaya kwa ubaya, bali wao husema yaliokuwa salama na amani na utulivu. Hali hii vipi anaipata mtu aliyekuwa amefunga? Sifa hii vipi anakuwa nayo mtu aliyefunga? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akielezea adabu za mtu aliyefunga akasema mwishoni mwishoni wa hadithi hii, wa in imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul inni saim, yani mtu akiwa katika funga na ikatokea mtu akataka kupigana naye au mtu akawa anamtukana, yeye harudishi ubaya kwa ubaya, matusi au tusi kwa tusi, ngumi kwa ngumi, bali husema inni saimu, mimi ni katika waliofunga. Kwa hiyo mambo mabaya ya ugomvi, maneno machafu si katika sehemu yake, si katika kinywa changu cha mtu ambaye amefunga. Kwa hiyo funga inamlea mja kuwa na sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi aitumie somo hii kumlea ili afikie daraja ya kuitwa ni min ibadi arrahmani, katika waja wa mwingi wa rehema. Akhukum Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.